Kwanza tunakubaliana wote kwa pamoja. Katika kundi la Yanga ndio kundi bora kuliko makundi yoyote. Lakini vile vile CAF wameweka utaratibu wao. Hii ijulikane ni bora. Wamewapa asilimia kubwa kama Mazembe nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Yanga Sports Club. Al Hilal ya Sudani wako nafasi ya tatu kwa mujibu wa CAF. Na kwa mujibu wa ranking Yanga yuko juu zaidi ya Al Hilal ya Sudani pamoja na MC Alger. Hao wenye mpira CAF wamesema hivyo. Lakini wewe unasemaje kuhusu Yanga na Mazembe? Mazembe mwenye ubingwa wa CAF Champions League ana vikombe vitano, shirikisho anavyo viwili, Super Cup anazo mbili. Mazembe wamekuja kujifunza kwa Yanga mwezi mzima, wamekaa Jangwani pale.
Mwalimu.
Narudia tena, Mazembe hajaja kujifunza Jangwani.
Tulimuona Jangwani.
Wamekaa soka Jangwani, wamekaa mwezi mzima. Jinsi gani ya kutengeneza timu, jinsi gani ya kuwa timu bora barani Afrika. Mazembe hao wenye vikombe vitano wamekaa mwezi mzima. Nataka nikuulize, kama mtu anaenda kujifunza, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuwa yeye kuna vitu amezidiwa na Yanga. Lakini Yanga hii msimu uliopita imecheza kwenye CAF Champions League. Unanielewa? Yanga hii ambayo tunazungumza msimu uliopita wamecheza CAF Champions League. Kwenye kundi lake alikuwa ni kundi D. Alikuwa yeye na National. Unanielewa?
Kuelewa vizuri mwalimu.
Yeye na nani?
National Ahly.
Yeye Mazembe alikuwa kuna kundi lingine, yeye Pyramid, Mamelodi na wale wa ndugu zetu wa Mauritania, si ndio? Kule kundi la Yanga wanatoa mtu anaenda kucheza fainali ya kabingwa barani Afrika ambao ni National. Unapata kuwa Yanga kwa kuna kundi gumu msimu uliopita kuliko kundi, lakini hao National wamekutana na Yanga. National msimu uliopita amecheza mechi 13 kwenye CAF Champions League. Kwenye mechi 13 National amefungwa bao moja tu na Yanga peke yake. Ndio Yanga amekutana na National Benjamin Mkapa pacha 1-1. National amekutana na Mazembe, Mazembe amepigwa bao 3. Na kuuliza mwandishi, aliyetoa sare na apigwa bao 3 ipi bora?
Bora aliyotoa sare
Kwa tunakubaliana mimi na wewe na Watanzania na Afrika kwa Yanga ni bora kuliko Mazembe ambao alipigwa bao 3. Lakini hao Mazembe walikutana na Yanga. Kuna watu wanaweza kaa na hoja wakasema Yanga walikutana na Mazembe, si ndio? Tumekutana 2022, tumekutana na kundi moja. Hii tujue Mazembe na Yanga nani bora? Nakuuliza wewe. Mazembe akuja Benjamin Mkapa anapigwa 3-1. Mazembe anaenda nyumbani kwao apigwa 1-0. Nakuuliza, timu iliyoshinda na timu iliyofungwa ipi bora?
iliyoshinda.
Kwa tunakubaliana wewe kwa Yanga ni bora kuliko Mazembe.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka jana, Young Africans ni bora sana kuliko Mazembe. Walisema kwamba Mazembe iliyumba kidogo, kwamba ilikuwa ni ile tia maji tia maji, sio ile ambayo imeishia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio nakuuliza, Mazembe hiyo ambayo ameshanusu fainali kabingwa barani Afrika wamekutana na National. National nimekwambia amecheza mechi 13, amefungwa goli moja tu. Yaani amekutana na Esperance, amekutana na kina Mazembe, wamekutana robo finali na kina Yanga na hao wengine, si ndio? Kwa nini National afungwe bao moja na Yanga asifungwe na Mazembe? Unapata kuwa Yanga ni bora kuliko hao. Unapata Yanga ni bora kuliko Esperance Tunisia. Kwa sababu Yanga walipata goli. Yanga ametoa sare. Esperance anatoa goli 1-0, bingwa na kuwa National. Mazembe anatoa bao 3, bingwa naenda finali. Kwa maana yake Yanga ni bora kuliko nani? Mazembe na Esperance. Hiyo ndio ubora wa Yanga. Lakini tuseme haya, wa kwanza na wa pili. Sio naenda kwanza na wa pili. Kwa maana yake watakwenda Mazembe na nani na Yanga. Na mimi nakuhakikishia Mazembe ya msimu huu sio wameuza wachezaji watano. Wamemuuza kina Bae, wa Fipi Kizumbi ambaye ameenda African Club, si ndio? Ameenda Esatifu nani wakina Mandeko, si ndio? Mandeko, si Mandeko. Wameenda wakina Odepa, wameenda Agustina Odepa, ameenda Osim Aja. Kwa Mazembe ya msimu uliopita ambao amefungwa na National bao 3 na Yanga ambao amefungwa bao 1. Hiyo National Mazembe hao wametoa wachezaji watano. Unapata picha?
Pata taswira nzuri.
Kwa unapata taswira kwa Yanga katika kundi lake. Yanga ndio bora kuliko wale. Lakini Mazembe walicheza mechi za kuingia hatua makundi. Wamecheza na Red Arrows. Au kuangalia mechi yao.
Nimeangalia vizuri sana.
Yanga ambao amefunga karibia goli amezifunga. Yanga amefunga goli ngapi? Amefunga goli 7. Na Mazembe ambao amefunga goli 5. Nani bora?
Yule aliyefunga goli saba.
Si unanipata, unanielewa? Kwa tuambie Tanzania, Yanga ndio timu bora Afrika, Yanga ndio timu bora katika kundi lake. Kuna tofauti ya Yanga na timu zingine. Kuna tofauti ya kundi ya kabingwa na shirikisho. Mimi nimesema kabingwa maana yake ni kundi la madume. Mabingwa ndani ya nchi kwake ndio washika bingwa. Huku kuna shirikisho nafasi ya tatu na nafasi ya nne. Kwa mfano mzuri. Na mimi nikasema ili tufanye mjadala wa wazi. Kama ikiwezekana aje kiongozi wa Simba au msemaji wa Simba aje mbele atuambie. Mimi nasema mtu ambaye anashiriki shirikisho akiwa kuna poti namba 1, akija kuna klabu bingwa hawezi kwenda hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hao wanashika mkia. Niulize kwa nini?
Kwa nini mwalimu? Maana mimi mwenyewe unaniacha njia panda mwalimu.
Tongwa.
Wewe.
Nakuuliza mfano mzuri. Kwenye kundi A la Yanga wako Yanga, wako TP Mazembe. Unanielewa? Wako Al Hilal ya Sudan. Tukatoe hawa. Sitima ndio zende mbili.
Mbili ndio inatakiwa kufuzu.
Tuseme kuna Yanga, kuna Mazembe na Simba watatu.
Mwalimu.
Tutolee mfano.
Mfano.
Si kuna Yanga, Simba, Mazembe. Labda na msaji wa wanne, si ndio? Wanatakiwa vidume wawili wafuzu waende.
Robo.
Nataka nikuulize wewe. Simba lini alifunga Mazembe? Kaja kuna kichani pati yao hapa, kuna Simba Day.
Ile
Wanatiwa kidude.
Jean Baleke anafunga, nakumbuka.
Unakumbuka? 2019 wanapigwa pa, wanatoa sare bila bila, wanaenda Lubumbashi wanapigwa bao 4. 2011 Simba anapigwa nje ndani na Mazembe. Kwa maana yake Simba ingekuwa kuna kundi A, akutana na Mazembe, maana yake Simba anakuwa kama underdog. Kwa maana yake apate point. Simba huyo akutana na Yanga. Sema baba Jeni bye bye.
Mwalimu.
Sema baba Jeni bye bye. She, Yanga hiyo amekutana na Simba, Simba amepigwa mara tatu mfululizo kama amekodiwa. Kwenye kundi hilo maana yake Simba maana yake kwa nani underdog. Kwa Yanga na mdunda, Mazembe na mdunda. Ataenda robo finali. Umepata hoja yangu? Kwa ukiwa kuna poti namba 1 kwenye kombe la shirikisho, ukija kwenye klabu bingwa wewe ni kilaza au uende robo finali utamaliza mkia.
Wewe ukachukulia mfano wa Simba.
Nimetoa mfano kwa sababu ni mfano ambao unajulikana, ambao ukisema watu wote wanafahamu.
Unafahamu.
Hiyo ndio kabi.
Sawa mwalimu, umeongelea vizuri sana. Kwa hiyo ina maana wachambuzi wao wanaongelea kitaswira. Kwa nini unaenda ndivyo sivyo na wachambuzi? Kwa sababu wao wameongelea kwamba Young Africans wapo kundi gumu mno katika kundi lao.
Sasa umesikia mimi siongee, unajua kitu kimoja. Wachambuzi nimekwambia zungumzo kwa takwimu. Mimi nimetoa takwimu. Wewe unazungumza hisia. Katika football kuna vitu aina mbili. Kuna opinion na fact. Opinion maana yake ni mawazo. Inawezekana ni mlevi akaja kwenye chombo cha habari akatoa mawazo yake.
Kuna mwalimu.
Wasomi wanazungumza kwa fact, kwa ushahidi, kwa takwimu. Mimi hapa kama msomi siwezi kuzungumza opinion, nazungumza fact. Hii uniambie Mazembe ni bora kuliko Yanga, nimetoa mifano. Nimesema na hii nimetoa hoja. Sijaona kiumbe chochote amekuja mbele. Nimesema uniambie duniani na Afrika timu gani ambayo imemzidi Yanga? Yanga mechi 10 ameshinda zote. Hii Mazembe bora, uniambie Mazembe ligi ya kwao ameshinda mechi ngapi? Si unapata hoja hiyo? Kwa wewe usijadili opinion. Opinion maana yake mtu yoyote. Fact inakuja kwa wasomi. Mimi hapa nazungumza kama msomi.
Kwa wachambuzi sio wasomi mwalimu.
Ah, no. Sasa wewe umeniambia unapingana na wachambuzi. Si ndio? Niambie mchambuzi gani ambaye amekaa mbele akazungumza fact namba ambayo amezungumza mimi. Hii unipinge kwa namba. Unanielewa sijui? Lakini ukisoma na mawazo yako tu, Mazembe ubingwa mara 5, nataka nikuulize, sio mara 7, nataka nikuulize. 2022 na 23, kwani Mazembe hakuwa na ubingwa vikombe 5?
Alikuwa nao.
Alikuwa anashirikisha vikombe viwili.
Alikuwa nao.
Alivyokuwa anafungwa na Yanga kwa ana hivyo vikombe.
Alikuwa nao.
Si unanielewa? Yaani hauwezi kuzungumza. Kuna aina za fear. Yaani kuna aina za uoga. Kuna kile inaitwa fear of noun. Yaani unaogopa kitu ambacho ukifahamu.
Unaelewa? Sisi hatuogopi, tutazungumza current performance na namba zipo. Yaani kidume anakuja mbele ananiambia bwana Mazembe ni bora kuliko Yanga, nakaa mbele. Unaambia ubora huo umepata upi? Ubora huo ni upi? Mwaka gani? Unaweza ukawa una jina una wachezaji. Unaelewa? Leo ukizungumza Asante Kotoko, Sibani Afrika inatambulika kama timu imechukua ubingwa kabingwa mwaka 1969.
Vizuri sana.
Haitambuliki.
Inatambulika.
Unaelewa sijui? Ubingwa mwaka 75 kabingwa barani Afrika haitambuliki.
Inatambulika.
Lakini sasa hivi perform uwezo wake
Umedrop.
si unanielewa? Yaani unatakiwa uzungumze current performance yake hiyo timu.
Sawa mwalimu, ongelea vizuri sana. Current performance ya Young Africans ni kubwa sana ukilinganisha na majanti ambao wamepangiwa nao Al Hilal ya Sudani pamoja na MC Alger kutokea kule Algeria. Mwalimu Yanga, draw yako tumeizungumzia vizuri sana ya upande wa Young Africans. Lakini linapokuja swala la kimataifa kama Watanzania ni kujiunga kitu kimoja, kushikana, kuendana mikono na klabu zetu zote mbili, Simba Sports pamoja na Young Africans. Simba vipi hali yao kule? Ni kama wao wamesema kwamba wapo kwenye mchekia kwamba ni rahisi sana kufuzu. Mwalimu Yanga, wekundu wa Msimbazi Simba tunatakiwa kuungana kuwa kitu kimoja kama Watanzania.
Kwanza kwa kitu kimoja, natakiwa uelewe. Sisi tumewasaidia Simba wameenda mashindano ya kimataifa msimu huu. Sio bingwa ngao jamii, sio bingwa shirikisho, sio bingwa ligi kuu. Tumewabeba mabegani kwetu, wameenda shirikisho. Si unanielewa? Huo ni ungwana ambao wa hali ya juu duniani. Ndio. Yaani timu hauna kombe chochote, unasaidiwa unaenda shirikisho. Kwa ni muda mwafaka kuwashukuru hao watu ambao wamekusaidia. Lakini ushakusikia Simba anatoa shukrani kwa Yanga? Kwa wewe nenda kawaambie mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, hawa watu wamekusaidia sana, umeenda huko. Toa hata shukrani tu useme asante Yanga, mimi nimeenda shirikisho. Unanielewa? Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Ukaambie wale watu kama viongozi wao wameshinda kutoa thamani ya klabu hiyo wapigania uhuru wa nchi. Kama viongozi wao wameshindwa kutoa thamani kubwa, nakupa mfano mzuri. Una simu kubwa hapa.
Simu nayo.
Angalia kuna peji ya Simba. Juzi kwa kuna birthday ya mzee Mrisho Jakaya Kikwete.
Yes.
Uongo kweli?
Sahihi.
Simba waliposti.
Simba sikuona kwenye ukurasa wao.
Unajua kwa
Young Africans kwenye ukurasa wao niliona.
so Young Africa tu. Mo Dewji aliposti, alimtakia happy birthday mzee Mrisho Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4. Tena Mo alienda mbali zaidi akiwa amevaa nguo ya kijani.
Yes, afu pia kuna picha moja alipost walikuwa wote
Au kuona? Ndio wako wote nguo za kijani.
ya kijana.
Na kuuliza mwandishi, kati ya Yanga na Simba nani anavaa nguo ya kijani?
Young Africans.
Yanga Afrika, si ndio? Kwa Yanga anavaa nguo ya kijani na Mo alivaa nguo ya kijani na mzee Kikwete alivaa nguo ya kijani, si ndio? Tuachane na hapo. Sasa la pili nimekuuliza, kwa nini Simba hawakumposti mzee? Mzee huyo ndio amesaidia Simba kupata kiwanja Bunju. Ndio, ndo kweli.
Kiwanja cha Bunju pale mwalimu.
Kiwanja cha Bunju alitoa fedha Mrisho Jakaya Kikwete. Bunju ambaye ametoa fedha zake ni Mrisho Jakaya Kikwete, rais ya awamu ya 4. Yaani mtu amefanya fadhila kwa timu yenu, hata kumpost kuna birthday yake mmeshindwa. Je, utaweza kutoa shukrani kwa Yanga kusaidia kwenda shirikisho? Si unaelewa hoja yangu? Kwa hawa wanatakiwa watoe shukrani tu, useme Yanga umetusaidia kwenda shirikisho. Mzee Mrisho Jakaya Kikwete umetusaidia kiwanja, kumposti tu mzee wa watu. Alafu wewe unasema unataka nini humo?
Umoja.
Sasa kama mtu amesaidia kiwanja, kama mtu amesaidia kwenda shirikisho, umeshinda kutoa shukrani, utakuja kutoa shukrani kwa Mungu muumba dunia na ardhi?
Kumbe kile kiwanja alipewa Mungu.
Bwana sawa mwalimu, umeongelea vizuri sana. Unaiona nafasi ya Simba sasa kwa aina ya timu ambazo zipo pale kuqualify kwenda robo finali na kufanya vizuri sana.
Mimi nishakwambia hivi, mara moja tuzungumzaje? Nakuuliza wewe mwandishi kama una kumbukumbu.
Mara ya mwisho nakumbuka tuliongelea masuala ya Simba, ukazungumza kwamba Simba hawapo katika draw ya CAF, yani katika hii draw ya shirikisho Simba hawatakuwepo. Hatimaye Simba tumewaona. Sijua kwamba unamaanisha nini.
Angoja kwanza mdogo wangu. Nisema hivi, Simba hatacheza hatua ya makundi ya kombe shirikisho, si ndio hivyo?
Of course.
Si nilisema hivyo? Nakuja vitu viwili. Kupanga na kucheza, kipi kinachoanza?
Kinaanza kupanga.
Wamecheza Simba?
Bado mashindano hayajaanza kucheza.
Sikiliza mdogo wangu, na narudia tena. Narudia tena. Inawezekana mdogo wangu Beni, wewe kwa mdogo, ninachozungumza mimi na ushahidi nao. Ninakumbusha tukio ambao unaweza kaelewa kichwani kwako. 2016 2016 mashindano makubwa yale 2016 nazungumza Mamelodi ndio timu pekee barani Afrika walicheza mashindano mawili. Yaani walicheza klabu bingwa wakacheza na shirikisho. Unanielewa? Mamelodi walicheza katika hatua ya kuingia makundi, wakutana na timu inaitwa AS Vita ya Kongo. Si unanielewa? Tarehe 10 Aprili mwaka 2016 Kongo, AS Vita anamtia bao moja Mamelodi. Wanaenda Pretoria Afrika Kusini. Mamelodi ashinda goli kwa 2-1. Mamelodi wanatolewa 2016 na AS Vita. CAF akapanga makundi tarehe 23 Aprili, wakapanga makundi 2016. Kundi moja, kundi B, wako Enyimba, wako National, wako Setif ya Tunisia, wako kundi moja na AS Vita 2016. Kitokea nini? Niulize.
Kilitokea nini mwalimu?
Idrisa Traore aliyekuwa mchezaji wa AS Vita, Mamelodi baada ya kutolewa klabu bingwa wakaenda shirikisho, wakatolewa na Medeama, kwa Mamelodi wakakosa kote, klabu bingwa na shirikisho. Mamelodi wakaenda kuandika barua CAF, barua ya kupinga AS Vita.
Barua ya nini mwalimu?
Mchezaji anaitwa Idrisa Traore alisaini klabu mbili, Said Marin pamoja na AS Vita. Unanielewa? Vile vile akiwa amecheza mashindano ya awali, akicheza na mafunzo, sababu AS Vita alicheza na mafunzo. Idrisa Traore akaonekana na kadi ngapi? 4 za njano. Kwa kana issues mikataba miwili pamoja na kadi za njano. Kitokea ni nini? CAF baada ya makundi yalikopangwa pa AS Vita akaondolewa. Akawekwa ndio 2016 bingwa kwa Mamelodi. AS Vita akaondolewa akawekwa Mamelodi. Unanielewa? Mamelodi aenda kwa bingwa ka CAF Champions League 2016. Narudia tena, kupangwa kwa Simba tu ya makundi sio kucheza.
Una maana gani mwalimu?
Narudia tena, Simba hawezi kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Simba hawezi kucheza hatua ya makundi.
Kombe la shirikisho.
Kwa nini mwalimu?
Nimezungumza kwa nini? Kwa sababu issue ya Kagoma. Kagoma kila siku mazoezi na anacheza, si ndio? Na huko mazoezi nasikia unampa man of the match. Kwa ndio. Na yeye jana mmeenda? Anapewa man of the match kila mazoezi. Kwa nini mechi sasa za ligi kuu?
Kwa maana Simba na makosa gani?
Tatu. Sikiliza brother, narudia tena, Kagoma na mkataba miaka miwili, ana timu mbili. Tripoli bado kesi yake bado haijaisha.
Yaani hawa Tripoli ambao wamefungwa na Simba.
Tripoli bado ndo ameweka kesi yake CAF. Nachozungumza mimi na uhakika. Wewe huja kunihukumu niambie mimi mwalimu ulisema au Simba au wachezi makundi, mbona umeanza kucheza? Sio, unanielewa? Kwa wewe unaponioji mimi uwe naelewa zaidi. Kwa mimi ninachozungumza sibahatishi na sietu nini hata ni uchale. Mimi na maarifa ya kutosha na yojua haya. Waulize Simba.
Kwa hiyo Simba hawatacheza.
Waulize Simba iliyotokea na Bukungu 2011 TP Mazembe.
Kwa hiyo hawachezi.
Mazembe serenda makundi. Kwa nini Mazembe aliondolewa? Simba akacheza neutral ile mechi. Sasa mimi najua alikuwa na mkataba expend Tunisia pamoja na Mazembe. Hivi vitu mimi navijua. Hawezi kunidanganya chochote kuhusu CAF. Mimi na ushahidi. Wewe Beni, ifike tarehe ngapi anacheza?
Simba mashindano yanaanza mwezi wa 11 kama tarehe za 20 na kitu hivi.
Wakifika hizo tarehe uje uniambie mwalimu ulisema hawa wachezi mbona wamecheza? Sio kupangwa.
Na ratiba imetoka ya mechi za
Narudia tena, sio kupangwa. Hata ile 2016 ratiba zilitoka. Umeelewa? Yaani AS Vita tena wakakodisha na ndege. Yaani nchini kwao Kongo wakaomba ndege serikali yao kwa ajili ya kucheza mashindano ya kimataifa, kwa sababu ruti yake ilikuwa inaenda wapi? Enyimba Nigeria.
Ruti yake kunaenda nani Zamalek Misri.
Misri.
Ruti yake kunaenda Tunisia na Setif ya Misri ya Tunisia. Mimi najua. Lakini kwa nini mashabiki wa Simba wananitukana? Kwa nini wananizi yake? Mimi ndo binadamu pekee niliojaza uwanja Benjamin Mkapa kwenye Simba Day na mechi ya Tripoli.
Mwalimu, yani unaizungumzia mechi ya Simba Day na mechi ya Tripoli kwamba ndio umejaza uwanja.
Mimi ndo niliojaza uwanja.
Kivipi mwalimu?
Wewe ulikuja na maiki zako hapo ukaniambia hapa. Nikawaambia mechi ya Simba Day kama unakumbuka. Nikasema mashabiki wa Simba hapendi mpira. Wakizidi 2000 tu mashabiki pa Benjamin Mkapa, wale wote na hapa vocha.
Yaani watu 60,000.
Wakifika 2000 tu, ile klipu akachukua mashabiki wa Simba akaenda kuna magrupu yao, wakaanza kuhamasisha. Umesikia huyu mwalimu Yanga anasema sasa tujaze uwanja. Wakaanza kuhamasisha, wakaenda nini? Wakaenda ile mechi ya Simba Day. Mechi ya Tripoli ilikuja hapa. Nikasema Tripoli mziki wake. Si unanielewa kama unakumbuka?
Sahi, sahi.
Nikasema wana mabulu, wana Gaacha, wana nanu, wana ule Msudani. Nikasema mziki wao hao hii mijanaume hii. Simba watoi, Simba waendi uwanjani. Wakachukua ile klipu wakaisambaza kwenye magrupu yao. Kwa mimi ndo niijaza uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ya Simba na Tripoli. Mimi ndo niijaza Benjamin Mkapa. Mechi ya Simba Simba Day mimi. Oya leo ambaye amesababisha kujaza uwanja leo wanamtukania mpaka mama yake.
Kwa mwalimu, mashabiki wa Simba wamekuvamia.
Wamevamia maskini ya Mungu. Mimi ambaye nimewasaidia kujaza uwanja natukaniwa mimi wazazi wangu. Yaani msaada ambao nimeufanya mimi naonekana ni mtu ambaye wa kutukanwa. Yaani malipo yangu mimi natukanwa. Bila mimi wangejaza uwanja.
Bwana sawa mwalimu, tumeongelea mengi sana kwa upande huo, lakini bwana joto la dabi limeendelea kuwa kubwa sana. Kama umefuatilia interview siku kadhaa nyuma, bwana Leonel Ateba anasema ajui beki mmoja hata wa klabu ya wananchi Young Africans. Anasema kwamba kazi yake ni kuwafunga na kuwapa ushindi timu yake. Ni kama joto la dabi limeanza mwalimu. Ateba amjui beki wa Young Africans hata mmoja. Ipoje bwana mwalimu? Yaani ni kweli wale mabeki wa Young Africans hawajulikani?
Hiyo mechi nani mwenyeji?
Mwenyeji ni Simba Sports.
Mimi sinajaza uwanja na nitukana. Wazungumze mechi yao. Wazungumze mechi yao.
Mwalimu, kwa hiyo unataka kuzungumzia mechi?
Sizungumzi kabisa. Yaani mtu anasababisha anajaza uwanja, wewe nyie mechi yenu mnamtukana. Alafu naye mwandishi umetumwa uje uniulize hiyo. Sizungumzi mechi yao.
Bwana sawa mwalimu. Bwana mwalimu, Simba Sports wamefanya mkutano. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wameviahidi ni kujenga uwanja ambao Mo Simba Arena kule ambao unaendelea, lakini pia kuna vitu vingi sana Simba wanazidi kuidumisha lugha yetu lugha ya kigeni, kwamba sio lugha hii ya nyumbani ya Kiswahili, ile ya lugha ya kigeni, kwamba wameahidi kutoa chaneli ya Kiarabu. Pengine ili mwalimu lipoje kwanza? Maana wameongelea vitu vingi sana kwa Simba Sports.
Kwanza kwa kipekee ni lazima nimshukuru rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya katika nchi hii. Unajua, kwa mfano mzuri, rais wa nchi anataka kuja hapa, ni lazima atawasiliana chini na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ataanza juu kwa waziri, waziri atashuka chini kwa meya, meya atashuka chini kwa diwani, kwa diwani atashuka chini kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hiyo ni chain. Kwa rais wa nchi hii ameteua Wizara ya Sanaa na Michezo, unaelewa, chini ya Dr. Damas Ndumbaro. Nakosea?
Sahihi.
Kazi mojawapo ya wizara hiyo ni kudumisha na kueneza Kiswahili katika nchi hii. Ndo kazi kubwa. Kama hii leo anatokea mtu anakuja kuambia Watanzania tunakuja kufungua station ya Kiarabu na Kifaransa, maana yake ni nini? Maana yake anakuja kuua Kiswahili katika nchi hii. Tafsiri yake anakuwa miongoni mwa vibaraka wa kikoloni. Ndio. Ni ndio. Kama rais anapiga kazi kubwa kueneza Kiswahili, kuchukua walimu kuwasambaza duniani kote, ili Kiswahili kienee na kisambae. Lakini kuna kiongozi yeye anakuja katika nchi hii anasema Kiswahili hakina maana, Kenya maana ni Kiarabu na Kifaransa. Hili watu wanafanyaje? Waendelee kukumbatia ukoloni mamboleo katika nchi yetu.
Huyo ndio kiongozi wa Simba. Yaani kwa akili ya kawaida, labda muunge mkono rais wa nchi hii kwa kueneza na kusambaza Kiswahili, yeye anakuwa ni miongoni mwa kuua Kiswahili katika nchi hii, na nyewe waandishi mnaenda kumsikiliza.
So wamesema wanashiriki michuano ya kimataifa mwalimu, ndio nia yao kuu.
Sasa anazungumza Kiswahili San Francisco Marekani, wanakaa pale, wanakaa Russia, wanakaa USA, wanakaa Tanzania. Watanzania, kiongozi rais anazungumza Kiswahili. Kuna umoja kimataifa. Wewe kwenda tu hapo Rwanda ndio sema ufungue channel ya Kifaransa. Rais anafanya kazi kubwa, wewe unakuja kibaraka kikoloni, unamvunja miguu rais, unamvunja jitihada za rais wa nchi wewe.
Pia tunauza fast
Alafu nyie mnamuunga mkono.
Tecno, Oraimo na Infinix.
Wakina nani tunamuunga mkono?
Nyie waandishi, nyie mngetakiwa mtu wa kwanza kumcrash, kuambia wewe unachokifanya hauko sahihi na misingi ya nchi hii.
Pia tunauza
Leo hii Mwalimu Nyerere asingesema Watanzania wote tusingeungana kwa kupitia Kiswahili. Ameamua kuvunja makabila yote zaidi ya 120 kwa kutumia lugha moja kuunganisha Watanzania kutupitia Kiswahili. Kuna mpuuzi mmoja anaamua kuvunja Kiswahili kwa kupitia Kiarabu na Kifaransa, na nyinyi mnamuunga mkono.